Gilly Bonny Online TV.
Ajenda ya tano na ya mwisho katika ajenda za kwanza ilikuwa ni wenzetu ambao wanaishi katika uhamisho nchi mbalimbali, wakimbizi wa kisiasa. Tumejadili jambo hili na tukakubaliana kwamba wanastahili kurudi nyumbani na wanastahili protection ya serikali. Kwa hiyo serikali itoe tamko, na rais akamwagiza waziri wa mambo ya ndani atoe tamko bungeni kwamba wanakaribishwa warudi nyumbani, hawana kesi na waje waendelee kufanya siasa zao katika mambo ya kawaida. Kwa wenzetu ujumbe huu umeshawafikia. Hizo ajenda tano za kwanza tumezimaliza. Sasa ndugu zangu, ujumbe wetu hapa ni nini? Kama nilivyosema, tunaendelea kuongea katiba. Tunakwenda sasa kwenye kuchukua ajenda nyingine tano, tuendelee kuzichakata. Ziko ajenda nyingi, kuna ajenda za Tume Huru ya Uchaguzi, kuna ajenda za watu ambao walidhulumiwa, kuna ajenda za watu ambao walipigwa risasi, kuna watu ambao walipotezwa. Kuna mambo mengi ambayo bado tunataka tupate maelezo ya kina, na hata inapobidi kwa wale ambapo kuna ushahidi ambao haupingiki, fidia kwa watu wetu mbalimbali ambao wameumizwa kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo hilo tulikubali, tulipokee hivyo, na ndio ambacho tumekuwa tunakifanya. Sasa ndugu zangu, nieleze ili kwa kifupi kidogo. Wakati sisi tunaendelea na mchakato, huku nyuma wanachadema wako wananyanyua mienge vibaya sana. Ikitokea maudhi kidogo huku, basi watu unaona bana, viongozi wetu hawa, mara ukaanza msemo MBOWE amelamba asali. Ndugu zangu, kauli mbalimbali za maudhi tunaziona, tunazisoma na tunazivumilia kwa lengo la kuitafuta. Na kati ya kauli hizi nizungumzie kwa kifupi kauli mbili tu. Moja nasema MBOWE kalambishwa asali. MBOWE wa leo ndiye MBOWE wa jana. Yaweza wala hakuna wa kulambisha asali Ikulu wala popote. Mimi MBOWE naamini kuishi katika vilivyo halali ndiyo nguvu yangu na ndiyo maisha yangu ya miaka 35 iliyopita. Wakati wote naishi katika kweli na haki. Fursa za kulambishwa asali nimekutana nazo kwa muda mrefu, tena wakati mwingine zikiambatana na vitisho kwangu na kwa familia yangu. Kwa hiyo ofa za asali nimepata nyingi sana, sio leo wala jana, kuanzia wakati wa Magufuli na hata huko nyuma wakati wa Kikwete. Nimekuwa mtu wa misimamo, misimamo ambayo nilichagua kufa nimesimama kuliko kuishi nimepiga magoti. Na huyo ndio Freeman MBOWE. Badala yake nimepoteza mali na biashara zenye thamani ya mabilioni ya fedha. Sikukidai CHADEMA wala sijamdai mtu. Muda sahihi ukifika, narudia, muda sahihi ukifika nitadai kilichokuwa halali yangu na tena bila kificho. Kwani serikali hii imedhulumu mali zangu nyingi, wala sio kidogo, na fedha nyingi nitazidai. Lakini sijaenda kwenye mazungumzo nikadai mabilioni yangu. Nimekwenda kwenye mazungumzo kudai haki kwa Watanzania wote. Na nitakapozidai nikizikosa sawa, nikipewa sawa. Nilikataa kutawaliwa na mali katika maisha yangu na nilichagua kuitawala mali. Mimi naitawala mali, sitawaliwi na mali. Namshukuru Mungu sina tamaa, kwa sababu ningekuwa na tamaa wanachadema ningeshawauza siku nyingi.
Fikiria MBOWE leo eti ndo ninawauza kwa asali ipi? Ningetaka kufika bei, yaani ningeshafika bei siku nyingi na nchi ningeshahama, lakini nasimama kwa ujasiri nihesabiwe kwamba nimeitetea imani yangu, nitailinda imani yangu. Namshukuru Mungu sina njaa, yaani njaa sina. Peoples. Na tumbo lililoshiba lenye food security humpa mtu muda wa kufikiri, time to think, na zaidi uwezo wa kufikiri, capacity to think. Kwa sababu mimi sina njaa, nina uwezo mzuri wa kufikiri na nina muda wa kufikiri. Ningekuwa nina shida ya njaa, ningekuwa mtu mwenye hasira. Sina hasira wala kisasi, kwa sababu nina food security. Bob Marley aliimba wimbo akasema, Bob Marley, a hungry man is the hungry man, is the angry man. Yaani mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Mimi sina hasira, mimi sina kisasi, mimi sina kinyongo, mimi nawapigania watu na nitabaki MBOWE huyo huyo. Sasa nilisema hilo hilo nilizungumze, niweke msimamo. Kwa hiyo wakati unapambana huko kuwatoa wafungwa, wakati unapambana huko kuitafuta katiba, kuna mtu amekaa mtandaoni anaweza kufikiria tu MBOWE anatafuta asali, wala hamjui MBOWE. Unambia MBOWE wewe. Wengine wanasema MBOWE siku hizi hazungumzi. Ni kweli sizungumzi. Huwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja vikawa na same impact. Lazima kila jambo ulifanye kwa wakati. Na mimi nilipotoka jela nilisema, nikasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kukaa kimya. Wanachadema, chama hiki leo ni kikubwa. Hata MBOWE msingekuwa pale leo mngesema. Ningekuwa na nia ya kukizuia chama hiki kisiende mbele, ningezuia makongamano ya vijana. Nisingekuwa pale leo. MBOWE niseme nisiseme, Mnyika atasema. MBOWE niseme nisiseme, meza kuu yote inasema. Ninyi mnasema, kanda zinasema, mikoa mnasema, BAVICHA mnasema, BAWACHA mnasema. Hii ni taasisi kubwa. Mwekeni MBOWE, uiteni MBOWE, tumieni mashine ya MBOWE wakati kuna jambo la msingi la kusukuma. Peoples. Wana mikakati wanakuambia you use your best arsenal and ammunition when you need to win the war. Yaani unatumia silaha zako kalikali pale ambapo unajua kuna mpambano ambao unamhitaji silaha makini na kali. Sasa mnataka wote tupige kelele kila kitu kidogo, MBOWE amenyanyuka, Mnyika amenyanyuka, katibu mkuu amenyanyuka, naibu wake amenyanyuka, makamu mwenyekiti amenyanyuka, wabunge amenyanyuka, Heche amenyanyuka. Hapana. Hii ni taasisi kubwa, tuna utajiri mkubwa wa wasemaji. Mimi niacheni MBOWE nikisimama nikisema, watu wawe na hamu ya kumsikiliza mwenyekiti wa CHADEMA. Mkitaka nizungumze kila siku, taasisi yenu itachuja. Peoples. Wakati huo huo mtambue vile vile silence is power.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.